Na kukaribisha katika sehemu ya 11 ya simulizi nzuri ya Samaira. Tulipoishia sehemu ya 9 ni baada ya Ariani kumwokoa mkandarasi kunusurika na kifo, lakini mkandarasi bado hakuwa na shukrani hata kidogo. Yule kijana anayefanya kazi ya kusukuma baiskeli walikuwa wamepanga mbinu na mkandarasi. Nia yao wamuue tu Ariani aondoke katika ulimwengu huu, kwa kuwa anajua yeye ni kilema, hawezi kufungwa jela. Mkandarasi aliendelea kucheka. Pia yule aliyemchoma Ariani kisu alikiachia pale pale, kisha akaendelea kumsukuma mkandarasi na kuanza kuondoka zao katika lile eneo, huku Ariani akiwa ameganda pale baada ya kisu kuzamishwa katika mwili wake. Bibi Samaira naye wakati anaenda kuangalia nani kachomwa kisu, kumbe mbaya wake alikuwa ana nia mbaya. Alimwelekezea gari Samaira. Jessica akiwa anatabasamu anakwenda kumgonga Samaira. Kiukweli gari lilimpitia Samaira juu, lakini cha ajabu alichoshuhudia Jessica, alijikuta anachanganyikiwa peke yake na kutetemeka mwili mzima. Alikuta kamgonga mama yake mzazi. Alijikuta anaachia usukani huku akiita, "Mama, kwa nini mama umefanya hivyo?" Alifunga breki za gari hadi tairi nusu ziwake moto. Kila mtu alishangaa ile ajali. Msikilizaji, kama una roho nyepesi, unaweza ukapitisha macho yako juu juu. Mama yake na Jessica aliharibiwa mno. Aligongwa, utumbo uliruka mbali na miguu kubakia kwenye tairi. Mama yake Jessica alitoa kauli moja tu, kisha akayafumba macho yake. Alisema, "Kwa heri Jessica." Taratibu aliyafumba macho yake. Jessica akajikuta analia kwa uchungu mno na kujutia kwa nini wivu wa mapenzi unamfanya anampoteza mama yake mzazi. Jessica aliinua kichwa ili kumwangalia Samaira yu mahali gani, maana yeye ndio chanzo cha kifo cha mama yake. Alimwona Samaira kasimama pembeni huku amemshika Ariani mkono, huku akiendelea kutema damu baada ya kuchomwa na kisu. Jessica kwa hasira alimrukia Samaira na kumpiga. Sijui aliokotaje jiwe, alitaka kumpiga nalo usoni, lakini Samaira alikwepa na kumwambia Jessica, "Jessica, kweli wewe ni rafiki yangu. Ngoja kwanza nimwaishe Ariani hospitali. Nitakuja kukusindikiza tukamzike mama yako." Watu walishangaa ile ajali ilifanya watu wasahau kama Ariani amechomwa na kisu. Watu walikuwa wakishangaa damu zilizotapakaa kwenye lami. Viungo vya mama yake na Jessica, kiukweli watu walishindwa kujizuia. Walijazana pale na kushangaa viungo vimezagaa kwenye barabara. Polisi waliweza kufika kwenye eneo la tukio. Kumbuka baba yake na Jessica ni mkuu wa polisi kitengo cha usalama barabarani. Aliweza kufika pale na kukuta damu zimezagaa. Alivyomtazama mwanaye, ndio alikuwa amekumbatia kichwa na kifua cha mama yake akilia. Baba yake Jessica wala hakushangaa. Alicheka kisha akasema, "Jessica, nani amekupa funguo za gari?" Jessica hakujua nini amjibu baba yake zaidi ya kuendelea kupiga kilio. Baba yake aliita kitengo maalum kwa ajili ya kubeba mwili wa mke wake ili kwenda kuuhifadhi kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Baba yake alimsogelea mwanaye na kumwambia, "Aliniambia kwamba nitatajirika ila mpaka pale nitakapompoteza mke wangu, shauri ya wivu wa mapenzi. Na aliniambia mwanangu, nawe utakufa kwa laana za watu, kwa uovu unaowatendea watu." Baba alimuuliza, "Kwa nini umesababisha ajali ya kumgonga mama yako?" Hapo ndipo Jessica akajikuta akitoa machozi na kushindwa nini cha kujibu. Alianza kukumbuka matendo aliyoyafanya nyuma, na kila mtu alishamwambia utakufa kwa laana. Alishawahi kumwagia mwanafunzi mwenzake chai ya moto usoni. Ashawahi kumuunguza mama yake na Ariani. Pia alimteka mama yake na Ariani na kwenda kumtesa. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Mogi Shine, msimuliaji ni mimi Elizabeth Tanzania, ninayepatikana kupitia namba 0686 72 32 07. Utaipata kupitia YouTube chaneli yetu ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza ipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store.
Jessica aliendelea kukumbuka. Hata mama yake Ariani alishamwambia hawezi kumpenda hata kidogo, maana amejaa uovu, hivyo hawezi kuridhia awe mpenzi ama mke wa mtoto wake. Jessica akazidi kukumbuka, na sasa baba yake amemtamkia kuwa sharti la mganga aliyempa utajiri alikwisha mwambia kwamba mama yake atakufa kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Ndipo Jessica alijikuta akigonga kichwa chake kwa nguvu. Kwa nini mimi nimekuwa na wivu? Ona nimempoteza mama yangu. Kwa nini Samaira? Kwa nini Samaira? Jessica alianza kupiga makelele huku baba yake akimwangalia tu. Jessica alikuwa kavalia suruali. Aliingiza mkono mfukoni na kuweza kutoa kikaratasi kidogo ambacho kilikuwa na unga. Tena unga ule wa hatari wa sumu ambayo Ariani alipuliziwa kwenye macho ili awe kipofu. Maana huo unga ukigusana na maji ya aina yoyote na kugusa mwili wa binadamu, basi mwili mzima lazima ukatike katike vinyama. Jessica alijiona hana bahati katika huu ulimwengu, hastahili hata kuishi. Upesi alikifungua kile kikaratasi, alitoa ule unga akatia mdomoni. Kwa pembeni kulikuwa na chupa la maji, lilikuwa na maji kidogo. Aliokota na kufungua upesi, alianywa yale maji. Dakika hazikupita hata mbili, kiukweli ilikuwa ni sumu kali mno. Alianza kukatika katika ulimi. Baba yake alimuongelesha mwanaye, aliita na kumuuliza kwamba Jessica, umekula nini mwanangu? Mwanangu, nini umekula? Jessica tayari alishaanza kulegea. Alimwangalia baba yake kisha akamjibu, Baba, nilisoma kwa dharau na kujiona mimi ndio mimi, nikijua baba yangu ana utajiri wa jasho lake, kumbe utajiri wa kupitia kwa waganga. Nimepata laana nyingi kwa watu, niliringia utajiri wa kichawi. Baba, mimi sifai kuishi kwa... Jessica hata hakumalizia, tayari alianza kutema vipande vya ulimi. Ulimi wa Jessica ulirojeka na kukatika katika ndani ya dakika mbili tu. Meno yalianza kutoka moja baada ya lingine. Ile sumu ilikuwa haifai hata kidogo. Kila ikigusa kiungo kinakatika. Jessica alijikuta anadondoka chini. Utumbo wote ulisagika sagika baada ya kuimeza ile sumu. Baba yake alizidi kuchanganyikiwa. Aliita gari ili amwaishe hospitalini. Aliwahishwa na kupelekwa chumba cha watu mahututi. Kutokana na ile hospitali kuwa na uhaba wa vyumba, ililazimika apelekwe chumba ambako Ariani yupo anatibiwa. Ariani alikuwa anatibia mahali alikochomwa na kisu. Wakati Ariani ameshapoteza kumbukumbu, huku madaktari wakijitahidi kumpatia huduma, upande wa Jessica alivyoingizwa kwenye kile chumba aliko Ariani, pale Ariani alijikuta akifungua macho. Alianza kupata auheni. Alivyogeuza macho, aliweza kushuhudia mwili wa Jessica ukifunikwa na madaktari kusema tayari alishakufa, ila inaonekana amemeza sumu kali mno. Madaktari ilibidi wampasue tumbo Jessica waweze kujua nini hasa ama hiyo ni aina gani ya sumu. Kitendo cha kugusa tumbo la Jessica tayari lilikuwa limeshaanza kuoza na kukatika katika. Ilibidi wamfunike na kupelekwa kwenye sehemu ya kuhifadhia miili, yani mochwari. Baada ya Ariani kupata auheni, ndipo Samaira aliruhusiwa kuja kumuona. Samaira alikuja akiwa na tabasamu, ila alikuta Ariani akiwa katika dimbwi la mawazo mazito. Samaira aliuliza, Ariani, unaendeleaje? Ariani alimwangalia Samaira na kumwambia, nashukuru Mungu niko salama. Lakini Jessica amepatwa na nini? Mbona nimeshuhudia kama vile amekufa? Samaira alimwangalia sana Ariani na kuguna. We hujui. Kiukweli Jessica amefariki na amejiua mwenyewe kwa kujua maovu yake aliyowatendea watu. Samaira alimwambia hivyo Ariani. Ariani aliuliza tena, ni maovu gani hayo hadi ajiue? Samaira alitabasamu na kusema, Ariani, huwezi kuelewa kwa sasa, ila... Samaira hakumalizia na kuwaza, itakuwaje endapo Ariani atajua mimi si binadamu kamili? Mara Samaira alitabasamu na kusema, Ariani, wacha leo nikuweke wazi. Kiukweli ile ajali ambayo uliiona pale baada ya wewe kuchomwa na kisu, ile ajali ndio ingetakiwa nife mimi, Ila mimi sikufanikiwa kufa wala kudhurika. Ariani alidakia. Sasa ni nani aliyekufa pale? Maana mimi niliona viungo vimetapakaa kila mahali na utumbo ulidumbukia mtaroni. Sasa nani aliyekufa? Ariani aliuliza ili aweze kuelewa. Samaira alikaa kidogo kisha akamwangalia Ariani huku akihofia kusema. Lakini aliona akiendelea kumficha kwake itakuwa tabu kidogo, maana Ariani anaandamwa na watu pasina sababu. Samaira aliangalia kucha zake kisha akashika necklace yake aliyokuwa ameivaa shingoni. Aliangalia chini na kumwambia, Ariani, mtu aliyekufa si mtu. Hilo lilikuwa boksi tu, tena lenye takataka. Hivyo mama yake na Jessica yupo hai, tena yuko nyumbani. Ila Jessica ndio kafa sababu kajiua mwenyewe kwa kujutia yale ambayo ameyafanya. Ariani ilibidi ainuke kitandani na kusema, ile ajali ndio ilikuwa ya boksi na si mtu amegongwa na gari. Hebu niweke wazi Samaira, nataka kuelewa. Ariani alizidi kukodoa macho. Alijaribu kusimama ila mgongoni mwake palikuwa na jeraha alilokuwa amechomwa kisu. Samaira alisema, ndiyo, hilo lilikuwa ni boksi. Kwani wewe uliona nini? Samaira alimuuliza swali Ariani. Akamjibu, mbona mimi niliona kama vile ni mwili wa mwanamke na umesagwasagwa na gari. Kabla Samaira hajaeleza, mama yake na Jessica aliingia hospitalini akiwa analia. Jamani mwanangu mimi, kwa nini ameamua kujiua jamani? Mimi mama yako bado niko hai jamani. Ah, mwanangu. Kwanza hospitali nzima kila mtu aliacha kufanya kazi zake na kumshangaa mama Jessica. Kiukweli sura ya marehemu aliyeletwa kuwa amegongwa na gari ndio ile ile ya mama yake na Jessica. Lakini mama yake na Jessica anaonekana mzima, hali iliyowafanya watu kupata hofu na kujua labda maiti kafufuka. Hata baba Jessica alimuogopa mkewe na kusema, mbona sielewi hata kidogo, nini kimetokea hapa? Mama Jessica aliendelea kulia kwa kwikwi huku akitaja jina la mwanaye. Daktari ilibidi aondoke na madaktari wengine kwenda sehemu ya kuhifadhia miili ya marehemu. Walienda sehemu ambako walihifadhi mwili wa mama Jessica. Walifungua, kila mmoja alibaki mdomo wazi na kuzidi kubaki njia panda. Kiukweli walikuta maboksi. Ilibidi watoke na kusema, kweli huyu ndiye mama halisi wa mtoto aliyekufa na ile ajali. Na ile ajali iliyotokea si ajali ya kawaida kama mlivyozoea. Ile ni miujiza ama mambo ya kishirikina. Lilikuwa ni boksi ambalo limegongwa na gari. Daktari alitoa ufafanuzi huku watu wakizidi kushangaa tukio hilo. Wakati babake na Jessica anamwogopa mkewe, alitoka nje na kutaka kukimbia. Japo alikuwa kavalia mavazi ya kipolisi, usalama wa barabarani. Lakini wakati anatoka kwenye geti la hospitali, alishangaa kuona njemba mmoja hivi akiwa amefunika uso. Yule njemba hakupenda kupoteza muda. Alitoa kile kitambaa ambacho amefunika macho yake. Kiukweli hali aliyoiona kamanda wa polisi, alianza kutetemeka. Ni mtu ambaye anamjua vizuri. Si mwingine alikuwa Joshua, ambapo kwenye vipande vilivyopita alipewaga kazi ya kuwaua akina Abasi na mdogo wake Gwai. Lakini hakuwaua na alishaeleza kazi yake kuwa anapewa tenda za kuua watu. Sasa leo kakutana na baba yake na Jessica. Kiukweli baba yake Jessica alianza kukumbuka miaka ya nyuma. Alikuwa anatembea na mke wa Joshua. Kisha alimpa mimba mke wa Joshua na kumtishia endapo atasema atamuua. Mke wake Joshua hakusema hadi alivyobanwa na Joshua. Alieleza kuwa ameahidiwa kununuliwa gari na Kamanda Jacob ambaye ni baba yake na Jessica. Ndipo Joshua alimuaga mke wake baada ya kugundua anatembea na Kamanda Jacob na kuahidi kuwa atamtafuta Jacob naye atampa malipo ya kutembea na mke wake. Sasa ndo hivyo wamekutana. Joshua alitabasamu na kusema, Kamanda, mimi muda wangu wa kuishi umeisha, hivyo siwezi kukuacha wewe uishi, lazima tufe wote. Joshua aliongea kisha alifunua koti lake, alitoa nondo iliyochongwa ncha kali, kisha alirusha na kuikita kwenye kitambi cha Jacob.
Pale pale Jacob alitoa jicho kubwa na kubaki ameganda. Kabla hajatulia, Joshua alitoa panga na kumfyeka Jacob huku watu wakishuhudia. Lakini Joshua alipomaliza alitoa kachupa kadogo kalikuwa na ule unga ambao Jessica aliula na kufa hapo hapo. Na Joshua alichukua ule unga akatia mdomoni akausukumiza na maji. Alikaa chini na kusema, "Polisi, nikamateni." Mara defender ya polisi ikiwa imejaa polisi walifika pale hospitalini na kukuta Joshua kalala huku kafumba mdomo. Kiukweli polisi walikuwa hawajui chochote. Walifika na kumwambia, "Upo chini ya ulinzi," bila ya kujua kama amekula sumu. Huku wameshikilia bunduki zao, mmoja alimsogelea Joshua. Alimgeuza Joshua akiwa hoi. Alitikisa kichwa kisha aliachama mdomo wake na kutema ulimi ukiwa na rangi nyeusi. Pale pale akafumba macho, tayari alikuwa ameshafariki. Huku Jacob naye kauliwa pale pale. Ni matukio yaliyoacha historia na kuongelewa kwenye vyombo vya habari na mitaani. Mama Jessica alitoka hospitali akiwa analia. Aliita mume wake. Ile anataka kutoka, alipishana na madaktari wakiwa wamebeba mwili wa mume wake. Pale pale Mama Jessica alipoteza fahamu. Kiukweli lile tukio liliweka historia kubwa sana. Ariani aliruhusiwa kutoka hospitali baada ya kupata nafuu, akiwa ameongozana na Samaira. Aliendelea kuuliza, "Hivi ulishawahi kuona ajali inatokea, mtu amegongwa halafu unakuja kusikia mtu kagonga boksi?" Ariani aliuliza huku akimwangalia Samaira. Samaira alianza kuwaza, ni heri niondoke hapa duniani, maana hata Ariani akigundua kwamba mimi si binadamu kamili ataniacha. Samaira alikosa kabisa furaha na kukosa la kufanya. Ilibidi amchukue Ariani hadi nyumbani anakoishi. Alimkabidhi mama yake na kuaga kuwa yeye anaenda mbali na hadhani kama atarudi tena. Mama Ariani aliumia sana, maana ametokea kumpenda sana Samaira. Alimpenda na wote hawajui kama yeye ni nusu mtu nusu jini. Ariani naye alianza kuwaza matukio ya zamani wakiwa shuleni. Walikuwa pamoja, alimletea chapati, alimsaidia pesa za matumizi. Leo hii Samaira anasema anaondoka. Kwa nini? Na anaenda wapi? Ariani alizidi kujiuliza maswali pasina kupata majibu. Samaira alivyomaliza kuaga aliondoka, lakini nyuma Ariani alimfuata na kutaka kujua kwa nini Samaira anataka kuondoka. Aliita, "Samaira, kwa nini unataka kuondoka na unaenda wapi?" Samaira alimwangalia Ariani na kumwambia, "Naenda mahali aliko mama yangu na baba yangu." Ariani alikaa kimya na kumuuliza, "Wewe si uliniambia unaishi Mikocheni? Sasa mama yako yuko wapi?" Alimwangalia Ariani kisha akaendelea kutembea, maana anahofia kumweleza ukweli. Samaira aliuliza, "Ariani, kwa mfano ukapendwa na jini na anataka muoane, utakubali?" Ariani alicheka na kusema, hata kwa dawa siwezi kukubali kupendwa na jini mimi. Kiukweli lile jibu lilimfanya Samaira adondoshe machozi, maana mtu mwenyewe anayempenda hataki kusikia habari za majini, halafu yeye ni jini. Samaira alimwambia Ariani, nenda kwa akina Abasi, kamuulize Gwae akuelezee kitu fulani hivi kuhusu mimi, nakupa hiyo kazi. Samaira aliongea kisha akapanda pikipiki na kumwambia Ariani, kwa heri, hatuwezi kuonana tena. Samaira alikuwa kwenye pikipiki, alikuwa analia na kujutia moyo wake. Kwa nini alimpenda Ariani wakati Ariani hataki hata kuoana na jini? Samaira aliondoka hadi baharini. Alivyofika alikaa akajinamia, kisha alipangusa machozi yake na kusema, naondoka na mie, sitakuona tena Ariani. Alikaa kimya kwa muda, kisha alimuita mama yake na kuongea naye lugha isiyoeleweka. Alipotea na kwenda aliko mama yake. Aliumia sana, maana Ariani alimwambia hawezi kuoa jini, na swali lile Samaira aliuliza kwa mtego. Tukirudi upande wa pili, mama yake na Jessica alizinduka.
Kisha taratibu za mazishi ya mtoto wake pamoja na mume wake yalianza kuandaliwa. Akina Musa walipata hizo taarifa za kupotelewa na Jessica na wao walienda kwenye msiba. Walifanikiwa kuwazika Jacob pamoja na mwanae Jessica. Kiukweli ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa mama yake na Jessica. Baada ya kumaliza mazishi walikaa siku kama 10. Nyumba ya mama yake na Jessica iliungua moto. Magari na kila kitu vyote viliteketea. Kiukweli watu walijitahidi kuokoa vitu, lakini vitu vilikuwa havibebeki. Vilikuwa vizito mno. Yote sababu ya utajiri ulikuwa wa kichawi. Mali za Kamanda Jacobo ziliishia na mama Jessica kuishi kama maskini. Alianza kutangatanga mitaani, naye alivyoona maisha magumu aliamua kujinyonga. Hivyo familia yote ilifariki. Siku zilikatika hadi shule zilifunguliwa. Ariani akiwa darasani alimkumbuka sana Samaira. Alianza kukumbuka jinsi alivyomuokoa alivyotekwa na akina Musa, jinsi alivyomdaka alivyotupwa toka gorofani. Ariani alizidi kusema, hapana, lazima nimfuate Samaira. Nimemkumbuka sana. Halafu nimeanza kuwa na hisia za kumpenda. Hatimaye alifika majira ya saa 8. Waliruhusiwa na kurudi nyumbani. Siku hiyo Ariani alikumbuka alivyoambiwa na Samaira siku wakati anaondoka. Samaira alimwambia ukitaka kujua yeye ni nani akamuulize Gwae. Maana Gwae ndio anamjua Samaira ni nani. Oya basi ndugu yangu, leo sijielewi, najikuta nimemkumbuka Samaira tu. Sijui nitampata wapi. Maana aliaga anaondoka na mimi nilikosea, sikumuuliza kwamba anaenda wapi. Hebu twende kwenu nikamuulize Gwae jambo fulani hivi. Waliondoka hadi kwa akina Abasi. Walifika na kumkuta mama Abasi akiwa na mama Ashura. Wamekaa kibarazani, wamejitanda vizuri mitandio yao, huku wakiwa wamefunga ushungi. Walikuwa wakichambua njegere huku wakiendelea kupiga stori zao. Ariani alifika na kuwasalimia. Kwanza mama Ashura alivyomwona Ariani, alitabasamu na kusema, Ariani baba, asalamu alaikum, pole na masomo. Kiukweli mama Ashura alikuwa kabadilika sana. Kawa mkarimu, anaswali swala 5, huku akiwa na chuo cha kufundisha mafunzo ya Kiislamu. Ariani aliitikia na kusema, yes, hadi raha. Watu ambao walikuwa wanaongoza kwa tabia mbaya, leo hii wamekuwa watu wa dini. Inatia furaha sana. Mara Gwae alirudi kutoka shuleni. Cha kwanza alienda hadi kwa mama Ashura. Alimsalimia, ndipo mama Ashura akamsaidia kumtoa begi la shule. Mama Ashura aliinuka na kwenda kumtengea Gwae chakula. Kiukweli upendo ulizidi, maana hata Gwae alishaponaga mikono yake yote iliyovunjika. Baada ya Gwae kumaliza kula, Ariani alimuita Gwae kisha wakatoka nje. Lengo lake alitaka kujua Samaira ni nani. Kwanza alimuuliza Gwae, hivi tokeo umemuona Samaira, ni kitu gani ambacho ulikiona kipo tofauti na watu wengine? Gwae alishtuka na kuinuka. Alianza kukimbia na kusema, Samaira sio binadamu huyo. Ile Gwae anakimbia ili asimueleze Ariani, maana alishapewa onyo kali na Samaira asieleze chochote kuhusu Samaira. Aliambiwa asiseme chochote. Lakini Gwae alijikuta anamparamia kilema mmoja hivi ambaye alikuwa ameokotwa na kibaiskeli, huku kaongozana na vijana 7. Ariani aliangalia mbele. Ariani kuangalia mbele, alijikuta amezungukwa na vijana 7 waliojazia, huku kwa mbele yake kuna kilema asiyekuwa na miguu wala mikono. Si mwingine, alikuwa ni mkandarasi. Mkandarasi alicheka kwa nguvu na kusema, we kijana wewe, una nini wewe, mbona ufi? Na kufanyia kila kitu kibaya, lakini hadi sasa haujadhurika. Sasa leo nimekuja mzima mzima, sina mikono wala miguu, ila leo lazima nikuue mwenyewe. Mkandarasi alicheka kwa dharau. Ariani akiwa bado kahamaki, wale vijana 6 waliokuja nao walimshika Ariani upesi, kisha wakamsukumiza matambara mdomoni ili asiweze kupiga kelele. Walimfunga kitambaa machoni kisha wakampakia kwenye gari. Mkandarasi alikuwa akichekelea, wakati huo Abasi alikuwa yupo ndani anavua nguo zake za shule. Lakini mkandarasi aliamuru hata Gwae akamatwe.
sababu na yeye alishuhudia Ariani akikamatwa. Hivyo alikuwa anahofia taarifa kuja kusambaa kutekwa kwa Ariani. Maskini Gwai, bado mtoto mdogo, lakini akaingia kwenye matatizo kama yale. Abasi anatoka nje, aliwaita Ariani na Gwai, hakuona kitu. Alivyoangalia chini aliona kuwa kuna gari imekuja maeneo yale. Abasi hakuwa na mashaka sana. Alijua labda Ariani ameondoka na Gwai, maana huwa anapenda kutembea naye. Safari ya mkandarasi Kilema iliishia maeneo ya Salasala. Kuna jumba moja kubwa. Geti lilifunguliwa kisha akaingia ndani. Ariani akiwa akafungwa macho pamoja na Gwai, walishushwa na kuingizwa ndani. Gwai alikuwa akilia tu. Machozi ndio yalikuwa yakibubujika, lakini sauti haikutoka sababu ya kufungwa matambara mdomoni. Ariani alishushwa na mkandarasi, kwa kuwa ni kilema, huwa anabebwa juu juu ama kutembea na baskeli yake. Ariani alishushwa chumba kimoja pamoja na Gwai, na kile chumba kilikuwa na giza totoro. Walitolewa matambara mdomoni kisha wakaambiwa, nawapa dakika 10 kwa ajili ya sala za mwisho. Msali, maana leo hii lazima mfe. Mkandarasi aliongea na kupelekwa kwenye meza ya chakula. Alilishwa kama mtoto. Yote ni sababu hana mikono wala miguu. Ariani alijua fika kwamba leo hawezi kunusurika. Alimshika Gwai mkono na kumuuliza, Gwai, leo ndo tumeambiwa kwamba tunauliwa. Naomba unieleze chochote kuhusu Samaira. Japo ameshaondoka, ila ningependa kujua yeye ni nani. Gwai alimshika Ariani mkono kisha akasema, Kaka Ariani, mimi najua Samaira si kiumbe mbaya. Alitusaidia sana pale mama yetu alivyokuwa akinywa pombe na kutaka kutufukuza. Samaira alikuwa yuko upande wetu. Vile vile mimi nampenda sana Auntie Samaira. Kwanza anapenda kuchekacheka muda wote. Gwai aliongea huku akionyesha sura ya huzuni. Aliendelea kueleza, Kuna siku mliniacha nyumbani kwenu Mbezi. Samaira alikuja na kunikuta nimekaa ndani. Samaira alisema anahisi joto, na siku hiyo hapakuwa na umeme. Alitoka zake nje na kuzunguka nyuma ya nyumba. Mimi nilijua labda kaondoka, nikaanza kumtafuta. Nilianza kuzunguka nyumba ya kwenu taratibu, nikishangaa maua. Kiukweli nilishtuka baada ya kumwona Auntie Samaira kajiachia, kwani miguu yake ni kwato kama za farasi. Alikuwa na manyoya mepesi na meupe mazuri, ila alikuwa na kichwa cha binadamu na kichwani alikuwa na masikio makubwa. Nilivyomuona tu alishtuka na kurudi kwenye umbo lake la kawaida, na aliinuka upesi. Kuja kushtuka alikuwa amenishika mkono. Kiukweli nilimuogopa sana, ila aliniambia nisiseme chochote kuhusu umbile lile ambalo nimeliona. Ndipo nilipataga ujasiri na kumuuliza, wewe ni nani? Auntie Samaira aliniambia kwamba yeye ni jini, ila ni jini asiyedhuru watu ovyo. Basi tokea siku ile sikumuogopa tena. Gwai alimalizia kuelezea na kumfanya Ariani akumbuke. Kabla Samaira hajaondoka alimuuliza swali. Mfano ikitokea amependwa na jini, ataweza kumuoa? Ariani alitabasamu na kusema, ka. Kumbe lile swali alikuwa anajiongelea yeye. Ariani aliwaza, Samaira, nakupenda hata kama wewe ni kiumbe tofauti na mwanadamu. Ile Ariani kusema kimoyomoyo kuwa anampenda Samaira. Chini ya bahari ndipo makazi ya Samaira yalipo pamoja na familia yake. Ujumbe aliupata. Kipindi chote Samaira toka aondoke kwenye ulimwengu huu hakuwa na furaha, lakini siku hiyo alijikuta akitabasamu baada tu ya Ariani kusema na nafsi yake anampenda Samaira. Yaani Samaira alikuwa akisikia kila kitu ambacho Ariani alikuwa akizungumza, na aliamini huenda ipo siku Ariani atasema anampenda. Hatimaye ndoto zake zikatimia. Samaira alitabasamu na kusema,
Kama kweli Ariani ameridhia kunipenda, basi sina budi ya kuishi mwenyewe. Acha nianze safari ya kurudi duniani tena kwa ajili ya Ariani.
Samaira alimwaga mama yake kuwa anatoka kidogo. Mama yake alimruhusu Kisha alijiandaa kuondoka kuja duniani kwa ajili ya Ariani. Maana kwenye moyo wake alisikia Ariani alivyojisemea kimoyomoyo kuwa anampenda yeye. Turudi mahali Ariani na Gwai walipokuwa. Taa ziliwashwa, kisha mkandarasi akiwa kaongozana na vijana watatu aliingia kwenye chumba hicho akiwa amekokotwa kwenye baiskeli yake. Hatimaye aliingia hadi ndani. Mkandarasi alimwangalia Ariani na kumwambia,
Wewe kijana, mimi nishakuambia hadi kufa kwangu lazima nikuue. Najua nitakufa nikiwa na chuki mbalimbali. Nimeua watu wengi sana. Najua nitaenda kuchomwa moto siku yangu ya mwisho.
Mkandarasi aliomba Ariani akamatwe kisha asogezewe shingo ya Ariani karibu na mdomo wake. Wale vijana walifanya kama walivyoambiwa. Mkandarasi alicheka na kusema,
na kung'ata kwenye koo, halafu damu yako nitakunywa ili ujue kwamba nina hasira na wewe. Umenisababishia nipate ukilema. Sasa sitaki kukuona kwenye hii dunia.
Mkandarasi aliupeleka mdomo wake ili amng'ate Ariani. Yote hayo ni sababu hana mikono na hataweza kumshika. Lakini kabla hajamng'ata, kuna mdada alikuja na kumuita,
"Baba, samahani, nakuomba mara moja."
Mkandarasi aligeuka na kuuliza,
"Kuna nini mwanangu?"
Ariani aliachiwa na kusimamishwa. Ukweli Ariani alibaki ameduaa baada ya kumwona Joyce akiwa kavalia suruali iliyombana. Ariani alishangaa, imekuwaje asome na Joy kumbe baba yake ndiyo mkandarasi? Ariani alishindwa kujizuia, aliita,
"Joy."
Pale Joy alipogeuka alimuona Ariani, maana hata Joy anampenda balaa. Alikimbia na kutaka kumkumbatia, lakini alizuiliwa na kuambiwa kwamba atoke kwenye kile chumba. Kiukweli Joy alilia baada ya kuona kuna panga kwenye kile chumba mahali aliko Ariani, na anamjua baba yake, akiletaga mtu nyumbani kwake ujue kuna jambo. Joyce aliondoka na kwenda kuchukua simu. Aliwapigia kina Musa na kuwaomba waende nyumbani kwao ili wakamsaidie. Joy aliwapigia simu wabaya wake Ariani, akina Kudra na Musa. Ukweli Kudra anajua kuwa Joy ni mtoto wa kaka yake, ila huwa anamchukia sana Joyce, maana yeye ndio wa mwisho katika familia ya Mzee Kiza na yeye ndiye atakayeachiwa mali nyingi, ndio maana anakuaga na kiburi kibaya. Mkandarasi aliwaamuru vijana wake wamlaze Ariani chini. Wale vijana walitekeleza. Ariani alilazwa chini na kukandamizwa miguu na mikono. Kisha nondo mbili zilizochongoka zililetwa, kisha wakaambiwa waziingize machoni mwa Ariani. Basi kijana mmoja aliinama ili azipigilie machoni mwa Ariani. Ndugu msikilizaji, yani nondo inagongelewa kwenye jicho na ina urefu wa sentimita 40. Ariani alikuwa kapoteza tumaini. Aliyafumba macho yake kisha akasubiri kitakachotokea kitokee. Jamaa aliweka nondo kwenye jicho la kushoto kisha akachukua nyundo agongelee. Lakini kila akipeleka nondo kwenye macho ya Ariani anajihisi kizunguzungu kikali na kushindwa kugongelea. Kila akijitahidi ndipo kizunguzungu kinazidi kuongezeka. Yule jamaa ilibidi amwambie mkandarasi,
"Sielewi bwana, kila nikitaka kugonga nyundo nasikia kizunguzungu, kidogo nidondoke."
Kwa nje ya hiyo nyumba tunamuona mwanadada akiwa amejitanda ushungi mweupe. Alitembea huku akiangalia huku na kule. Mara kuna gari iliingia nyumbani kwa mkandarasi. Joy alitoka upesi na kuwafungulia. Walikuwa ni akina Musa. Joy aliwaelekeza mahali aliko Ariani ili wakamuokoe. Lakini Joy alivyowaambia kuwa anaenda kuwaokoa akina Ariani na Gwai, pale pale Kudra alicheka na kusema,
"Kumbe tumemnasa huyo choko kirahisi."
Walienda upesi na kuingia chumba aliko Ariani akiteswa. Kwanza walikuta amechanjwa na wembe mwili mzima, huku akipigwa virungu kwenye magoti. Ila kila wakitaka kumdhuru macho walikuwa wanashindwa. Mkandarasi alimwagiza kijana wake mmoja akalete ile dawa ya unga ili wamwekee Ariani kwenye macho. Mkandarasi aliendelea kuongea,
"We kijana, nimetokea kukuchukia. Umenisababishia ukilema hadi nami nikupatie ukilema."
Ile sumu ililetwa na wakaambiwa wamwekee machoni, lakini Musa alikataa na kusema,
"Haihitaji hivyo, inabidi tumchinje."
Musa alitoa wazo, Ariani achinjwe, maana na wao waliingilia kati. Musa alitoa kisu na kutaka kumchinja. Walishangaa Ariani akainuka. Zile kamba walizomfunga zilifunguka. Kwa nje walisikia sauti zikiwaita, Kudra, Kudra, njoo na Musa, njoo na Musa upesi. Kudra alitoka kuwahi mahali alikokuwa akiitwa. Kiukweli ile sauti Kudra aliifahamu na alikimbia huku akisema, "Mama, umepatwa na nini?" Wakati Kudra anakimbia kutoka nje akidhania anaitwa na mama yake, huku Musa naye alimfuata akiwa akashika kisu baada ya kugairi kumchinja Ariani. Pale pale Ariani alipata nafasi ya kutoka ili akimbie. Wakati Kudra akiwa nje, aliona kama mama yake anamuita huku akikimbia kwenye korongo fulani. Na kinachomshangaza alikuwa anakimbia kwa kasi sana. Toka azaliwe hakuwahi kumwona mama yake akikimbia namna hiyo. Hilo jambo lilimtia wasiwasi. Inawezekana vipi mama yangu akimbie namna hii? Musa na Kudra walianza kukimbia ili kubaini mama yake amefanyaje, mbona anakimbia. Kwa mama Kudra akiwa anakimbia huku anageuka nyuma, bahati mbaya kwa mbele kulikuwa na korongo refu. Ghafla mama Kudra alijikwaa na kutumbukia kwenye lile korongo. Lilikuwa refu mno. Mama Kudra alipiga yowe, "Ui, jamani!" huku akibiringita na kwenda kujibamiza kwenye gogo la mti. Mama alipasuka kichwa kikajigawa mara mbili. Wakati huo akina Musa na Kudra nao wamefika eneo hilo. Wakati wanachungulia kwenye hilo korongo refu, bahati mbaya Kudra naye alitereza. Wakati anataka kujiokoa ili asidumbukie, alimshika Musa akamvuta. Na Musa naye akayumba, akadaka kimti kidogo. Wakati huo Kudra kashikilia mguu wa Musa